Mara ngapi mpakwa mafuta wa Bwana aliposhambuliwa na adui na kujeruhiwa, alipokuambia nimalizie, wewe ulitumia haraka kummaliza badala ya kumtetea? Ngumu kuelewa eh? Nuhu, hakuna mtu alimwambia anywe pombe, alikunywa akalewa, akabaki uchi. Mtoto wake mmoja akamwona baba yu mtupu, akaenda kuambia ndugu zake, baba yuko uchi, tazeni mkamwone, nimemwona leo baba anafanya vituko. Na sio kwamba alikuwa uchi tu, alifanya na vituko vingi pombe inapokuwa imevuruga kichwa. Ndugu zake wakachukua nguo wakamstiri baba yao, hata wakuangalia utupu wake. Lakini leo watu wanaangalia, wanashangilia, mtumishi wa Bwana ameanguka, mtumishi wa Bwana ni mlevi, mtumishi wa Bwana ni mzinzi, mtumishi wa Bwana amefanya hivi, mtumishi wa Bwana ni mbea, ni mfitini, ni msengenyaji. Pombe ilipomwisha yule Nuhu alimlaani mtoto wake. Kosa akafanya baba, lakini mtoto anahukumiwa kwa kosa ambalo sio lake, na ilimpata. Kwa mfano, anafanya vituko hapo hadharani, kuhani mnayemfahamu, alafu watu wa Gombo mnakuja mnashangilia, hey, unaona shetani kapiga, Mungu anamwokubua sasa mambo yake. Anatoka mtu baki anamfunika.